The United States understands how we invest in Africa is just as important.
Uchumi wa Afrika umeendelea kuimarika zaidi ya wastani wa ukuaji wa kimataifa, huku nchi 6 kati ya 10 zinazokuwa kwa kasi zaidi duniani katika mwaka 2024 zikiwa barani humo. Walakini, ukuaji huu unazuiliwa na pengo kubwa la kila mwaka la ufadhili wa miundombinu ya dola bilioni 100, haswa katika nishati, usafirishaji na teknolojia. Hata hivyo, uwekezaji wa kimkakati wa shirika la fedha la maendeleo la Marekani DFC unaweka matumaini kwa siku zijazo ambapo bara la Afrika inastawi kama kitovu cha uvumbuzi, ustawi wa kiuchumi na uthabiti.
Over the last 2 years, the U.S. has mobilized over $80 billion in investments.
Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, Marekani imekusanya zaidi ya dola bilioni 80 katika uwekezaji kupitia DFC na vifaa vingine ili kukuza miradi kadhaa kama vile mradi wa Lobito ambao Rais Biden alitembelea wiki iliyopita. Mbinu hii inahusu kuimarisha ukuaji wa uchumi wa nchi.
Kama sehemu ya mpango wa kupanua usambazaji wa umeme barani Afrika, DFC imechangisha zaidi ya dola bilioni 20 kwa ajili ya upatikanaji wa umeme kwa lengo la kutoa umeme kwa kaya milioni 60 ifikapo mwaka 2030. Mafanikio muhimu ni mradi wa usambazaji wa Temane nchini Msumbiji unaotarajiwa kuunganishwa na watu milioni 1.5 wakitarajiwa kupata umeme ifikapo mwaka 2025 sawia na taifa la Sierra Leone.
We're providing reliable access to affordable energy.
Tunatoa ufikiaji wa kuaminika kwa nishati ya bei nafuu kusaidia kujenga mtambo mpya wa umeme nchini Sierra Leone ambao unatarajiwa kuongeza karibu mara mbili ya uwezo wa nishati nchini na duniani kote. Ahadi zetu katika mwaka 2024 pekee zinatarajiwa kuzalisha saa 44,600 za gigawati na nishati mbadala katika hatua ya miradi hii, kutosha kukidhi mahitaji ya mamilioni ya watumiaji na kutoa umeme.
Wakati DFC inawekeza kwa kiasi kikubwa katika nishati mbadala na kukabiliana na hali ya hewa, Afrika ni mojawapo ya maeneo yenye mazingira magumu zaidi ya hali ya hewa duniani. Majanga ya asili, mwelekeo wa hali ya hewa usio wa mpangilio na uhaba wa rasilimali mara nyingi huvuruga miradi ya maendeleo, hasa inayotegemea hali ya mazingira inayotabirika.
Important because for us, as we move forward with this new energy and attention to the mining sectors in Tanzania and in Africa, we're very concerned about local content and ensuring that our communities participate.
Ni muhimu kwa sababu kwetu tunaposonga mbele na mradi wa nishati hii mpya na umakini kwa sekta ya madini nchini Tanzania na barani Afrika, tunajali sana maudhui ya ndani na kuhakikisha kwamba jamii zetu zinashiriki. Kwa hivyo ufadhili huu unakwenda kwa wafanyabiashara wadogo, unaweza kusaidia shughuli za kila aina ikiwemo miundombinu pamoja na nishati.
So this funding that goes to the SMEs can then support all kinds of activities, including in infrastructure, including in energy.
Shirika la Fedha la Maendeleo ya Kimataifa la Marekani DFC linakabiliwa na changamoto kadhaa katika kutekeleza kwa ufanisi malengo yake ya maendeleo barani Afrika. Changamoto hizi hutokana na hali tofauti za kijamii, kiuchumi na kisiasa, pamoja na vikwazo vya kimataifa vya kifedha na hata mazingira magumu. Hata hivyo, kwa kila changamoto angalau kuna afueni ya upatikanaji wa ajira.
When we say $1 billion, it is thousands of jobs, it is thousands of lives, it is businesses, and it is creating value, economic value in these countries.
Tunaposema bilioni 1 ni maelfu ya kazi, ni maelfu ya maisha, ni biashara na inajenga thamani ya kiuchumi katika nchi hizi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mlipa kodi nchini Marekani, unapaswa kujivunia kwamba pesa zako zinatumika nchini Sierra Leone.
So if you're a taxpayer in the U.S., you should be proud that your money is being spent in Sierra Leone.
Pengo la ufadhili wa miundo mbinu barani Afrika linakadiriwa kuwa dola bilioni 100 kila mwaka. Wakati DFC inakusanya mtaji mkubwa binafsi, ukubwa wa uhitaji mara nyingi huzidi rasilimali zilizopo. Masoko machache ya fedha ya ndani na miundo mbinu duni katika mataifa mengi ya Afrika yanatatiza zaidi utekelezaji wa miradi mikubwa. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Wapendwa abiria wetu mnaoelekea Dodoma.